Inanena habari za unabii. Baadaye yale ambayo mengi ataguzia, mimi nitafanya tu summary, alafu tutaweza kumalizia pale. Kwa hivyo karibuni sana na Baba Yahweh apate kuwabariki. Mnaweza tupata katika mitandao yetu, andika Injili ya Milele ya Yahshua Messiah YouTube channel. Uandike Injili ya Milele ya Yahshua Messiah, andika The Messianic Daval Show, hiyo ni ingine. Na saa hii yenye iko live inaitwa Yahweh Salvation Media. Andika YouTube na umake sure ya kwamba umesubscribe na Baba Yahweh awabariki. Kwa hivyo karibuni, kwanza tuone video iko hapa ili ya kwamba tusikie ni mambo yapi yalibadilika, ni mambo yapi ambayo shetani hataki watu wa Baba waweze kuyajua. Kwa hivyo Baba Yahweh, nataka usikize kwa makini, baadaye nitachukulia kutoka pale. Karibuni sana.
Vatican, the God of Death. Ilikuwa ni mwaka wa 1798 Napoleon mfalme wa Ufaransa alipoenda mji wa Rumi na kuuvamia. Jeshi lake liliongozwa na Jenerali Barbier. Shambulizi hili lilitokana na uongozi mbaya wa mapapa iliyojiri kipindi cha miaka 1260 kilichoitwa Dark Ages, yani nyakati za giza. Muhuri wa sita ulipofunguliwa 450 hadi 538 AD, na farasi mweusi katokeza, ni falme mbili zilizoitawala dunia, ufalme wa serikali ya Rumi na ufalme wa kanisa la Kirumi. Serikali hii iliyoitawala dunia nzima ilijulikana kama Holy Roman Empire ama Papacy Kingdom. Hakika hiki kilikuwa kipindi cha giza. Nuru ya injili ya kweli ilipinduliwa kabisa na shetani kafanya giza totoro liyafunike mataifa. Gana na Isaya 60 mstari wa 2.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Elohim atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Wakati huu ndio Ukristiano ulioanishwa na upagani, na desturi zote za uabudu shetani na hata sanamu likawa jambo lililokubalika. Napoleon alipovamia Rumi na kutenganisha kanisa na serikali, hili ndilo jeraha la mauti tunalolisoma katika Ufunuo 13 mstari wa 3.
Kaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule.
Hata hivyo, mnyama huyu ameponya jeraha lake la mauti na akawa na nguvu nyingi ajabu ili atimize unabii uliosalia kulingana na Ufunuo 17 mstari wa 8.
Yule mnyama uliyemuona alikuweko, naye hayuko, naye tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamuonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako.
Kuanzia mwaka wa 1929, serikali ya Italy kwa ushirikiano na Papasi walitia sahihi ama treaty ya kumtangaza Papa awe mfalme wa ikulu ya Vatican. Walikabidhiwa dola 92 milioni ili wakitengeneze vizuri kikao hiki cha ekari 100. Huu ndio mwanzo wa kuponya jeraha la mauti. Ila hangeweza kuimarika vyema pasipo na usaidizi wa Marekani, ambaye utawala na uwezo wake ni wa mnyama aliyetiwa jeraha la mauti na akapona kulingana na Ufunuo 13 mstari wa 11 hadi 14.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Karibu. Kwa kweli, Amerika imeimarisha Vatican vikubwa. Ushirikiano wao ulidhihirishwa shahiri kati ya mwaka wa 1982 na 1984. Hili lilifuata uabudu shetani uliojitokeza pasipo na siri. La kustaajabisha ni kwamba ramani iliyotumika kujenga White House Marekani ndiyo iliyotumika kujenga Vatican, na miji hiyo miwili ndiko kiti cha enzi cha shetani kiliwekwa, kwa kuwa kulijengwa na shirika la Illuminati pamoja na Freemasonry. Kulingana na Ufunuo 2 mstari wa 13.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Kama jinsi nabii Ezekieli kaelekezwa alipanue shimo ukutani ili ayaone maovu yaliyofanywa na Waisraeli, vivyo hivyo ningetamani tufanye, kwani kuna shimo lililotoboka la kutuwezesha tutazame undani wa Vatican, mji ambao umekuwa umefichika na ulio na siri nyingi za kishetani, na tuingie pia White House ili wewe mwenyewe ujimalize shaka. Kwanza kabisa, ningependa uone katika sherehe ya Easter wakimtangaza shetani kuwa yu Mungu, wanamuimbia na kukiri ya kwamba ndiye aliyewapa mwanawe Yesus Kristus.
Flammas eius, Lucifer matutinus invenia. Ille inquam Lucifer qui nescit occasu, Christus filius tuus, Christus filius tuus.
Ille inquam Lucifer, qui nescit occasum, Christus filius tuus.
Je, umejionea jambo hilo? Ndiposa wakaliondoa jina la Yahshua Masihi Bibiliani na kuwakataza Warumi wasije wakalitumia tena. Badala yake wakaliweka jina la Yesu Kristo. Huyu Yesus Kristus ndiye aliyekuwa Mwokozi wa Wagiriki, ambaye kwa kifupi walimuita Ichthus, yani Yesus Kristus, mwana wa Zeus, mkombozi wa dunia. Kwa hakika alikuwa mfano wa samaki, na popote ambapo jina hili lilitajwa, Mrumi yupale. Uhakika huu uko kwenye katekisimu yao ya CCC ukurasa wa 225 unaosema hivi: Where there is Jesus, there is Catholic. Hebu ingia ndani zaidi ukione chumba Papa asimamapo aneneapo kongomano linaloungana St. Peter Square. Lile pale ni jua lililokuwa mungu mkuu wa Warumi, ambaye kwa ajili yake waliondoa amri ya 4 iliyoko katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Na wakaiteua siku ya kwanza Sunday kwa ajili ya Sun God, kulingana na Ezekieli 8 mstari wa 16 hadi 18.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Elohim. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, Walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Katika katekisimu yao ya CCC ukurasa 509 wameeleza hivi: We all gather on the day of the sun, for it is the first day after the Jewish Sabbath, but also the first day when God, separating matter from darkness, made the world. And on this same day, Jesus Christ our Savior rose from the dead. Habari hii wameeleza kwa ufupi ukurasa wa 513. The Sabbath, which represented the completion of the first creation, has been replaced by Sunday, which recalls the new creation inaugurated by the resurrection of Christ. The church celebrates the day of Christ's resurrection on the eighth day, Sunday, which is rightly called the Lord's Day. Bishop mmoja wa Kirumi amethibitisha jinsi walivyoondoa amri ya nne. Hebu sikiza umakinike.
These are the unadulterated statements from popes and other Roman Catholic leaders.
Our beloved father, Pope Leo XIII, said, "We hold upon this earth the place of God Almighty." Our beloved father, Pope Gregory VII, said, 1, that the Roman Church was founded by the Lord alone. 2, that the Roman pontiff alone is justly called universal. 3, that he alone can depose bishops or restore them. 4, that all princes should kiss the feet of the Pope alone. 5, that it is lawful for him to depose emperors. 6, that his sentence ought not to be reviewed by anyone, and he alone can review the decisions of all. 7, that he ought to be judged by no one. 8, that the Roman Church never erred, nor will it, according to Scripture, ever err. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893. Question, which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday.
Peter Geiermann, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50. Question: have you any other way of proving that the Church has power to institute festivals of precept? Answer: had she not such power, she could not have done that in which all modern religionists agree with her. She could not have substituted the observance of Sunday, the first day of the week, for the observance of Saturday, the seventh day, a change for which there is no scriptural authority. Stephen Keenan, A Doctrinal Catechism, page 174. There is but one church on the face of the earth which has the power or claims power to make laws binding on the conscience, binding before God, binding under penalty of hellfire. For instance, the institution of Sunday. What right has any other church to keep this day? You answer by virtue of the third commandment. The papacy changed the fourth commandment and called it the third, which says, remember that thou keep holy the Sabbath day. But Sunday is not the Sabbath. Any schoolboy knows that. Sunday is the first day of the week. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who will prove by the Bible alone that Sunday is the day we are bound to keep, and no one has called for the money. It was the Holy Catholic Church that changed the day of rest from Saturday, the seventh day, to Sunday, the first day of the week. T. Enright, CSSR, in a lecture delivered in 1893.
Thank you, Bishop.
Ni kweli ya kwamba mwaka wa 321 AD Constantine alipitisha sheria hii kwa wahudumu wote wa serikali, yani all civil servants, wapumzike siku ya Jumapili badala ya Jumamosi. Ilipofika 364 AD, akaweka deadline na kuwatangazia wote waliokuwa chini ya mamlaka ya Rumi wawe wakipumzika siku ya Sunday. Hapo kautoa upanga na kufanya wauawe wote walioendelea kupumzika siku ya Sabato. Historia yapatiana idadi ya milioni 50 hadi milioni 100 ya watu waliokufa wakipigania Sabato iliyokuwa ya kweli. Kwa hakika hii ndiyo iliyokuwa amri ya Elohim, lakini kageuzwa. Na sasa kufuatia agizo la Marekani, watu wote watumie chip inayowekwa mkononi badala ya pesa, na pia watu wote wahudhurie misa siku ya Sunday, la sivyo hukumu itakuwa kifungu cha maisha jela ama kuuawa. Hebu sikiliza tangazo hili moja kwa moja kutoka Radio Vatican.
You're watching VNN, the Vatican News Network, World News Today. And now, here's Katerina Vega.
At the suggestion of the former United States, the Vatican officially passed a new law mandating that all citizens of the world government must attend Mass. In light of the recent calamities on our cities, Pope Matthew says that universal attendance to church
Justly called you a Bible, obedience. She could not have done that in which any schoolboy knows.
Ya milioni 50 hadi milioni 100 la
will show the Lord that there is still good law mandating
tangazo hili moja kwa moja kutoka Radio Vatican.
You're watching VNN, the Vatican News Network, World News Today. And now, here's Katerina Vega.
At the suggestion of the former United States, the Vatican officially passed a new law mandating that all citizens of the world government must attend Mass. In light of the recent calamities on our cities, Pope Matthew says that universal attendance to church will show the Lord that there is still good left in mankind. As a compliance incentive, the Vatican intends to use the chip implants released 2 years ago as the now only acceptable form of currency. Churches from all denominations worldwide are being fitted with sensors that will automatically add funds to a person's implant upon entering a sanctioned church on Sundays. Failure to comply with the new laws is punishable by imprisonment or even death.
Jambo hili litatimiza sehemu ya mwisho ya mauaji ambayo wateule wameigoja kufuatana na kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 9 hadi wa 11.
Na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Elohim na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mwenyezi mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu?
Pia tuongeze Ufunuo 12 mstari wa 17.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Elohim na kuwa na ushuhuda wa Yeshua.
Hata jicho la Illuminati limo humo ndani. Sanamu uzionazo ndani ni miungu iliyoabudiwa na wapagani. Rumi ilipouteka ufalme wowote, iliunyang'anya miungu yake na kuileta humu kwa kusudi la watu wakione Vatican kama kikao cha miungu yote. Sababu hii wakaiondoa amri ya pili iliyoko katika Kutoka 20 mstari wa 4 hadi wa 6.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia.
Hebu vione vitu vya thamani na dhahabu ambazo mwanamke huyu ametumia kujipamba. Kulingana na Ufunuo 17 mstari wa 4.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zabarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Haya ni mavazi ya papa mwenyewe, na akifa pete yake imumunywayo na viongozi wote wa dunia pamoja na wote wanaomwendea huvunjwa kuashiria tamati ya ufalme wake, au inahifadhiwa. Hapa ndipo kikao cha Mungu wa mauti, ndiposa chaitwa Vatican, kumaanisha Mungu wa kifo. Hebu natazama vyumba vilivyo chini ya vingine, uone wanapohifadhi mifupa ya wafu na hata makaburi wazikapo baba zao. Wao husema Petro yupale pangoni mle. Chumba hiki kina mashimo makubwa yaliyochimbwa ndani. Hapa ndipo wanapozitoa sadaka za wafu, yani taabiko zinapotolewa St. Peter's Square. Mambo yao yote huwa yamerekodiwa katika vitabu vya siri ambavyo si yeyote ameruhusiwa kuvisoma. Ndiposa malaika anena kwa sauti kuu katika Ufunuo 18 mstari wa 2 hadi wa 3.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka, Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Mji huu mkubwa ajabu waelekea kuangamizwa, kwa kuwa kipindi chake kikaribu kutimia. Papa aliyepo kwa sasa Francis ndiye papa wa 8. Inatazamiwa ya kwamba ndiye atakayetimiza yote ya unabii yaliyosalia. Tangia kuimarika kwa Vatican baada ya kupona jeraha la mauti, hawa ndio papa waliotawala. Pius wa 11 alitawala kuanzia 1922 hadi 1939. Wa pili alikuwa Pius wa 12 aliyetawala kuanzia 1939 hadi 1958. Watatu alikuwa John wa 23, naye katawala kuanzia 1958 hadi 1963. Paul wa sita naye katawala kuanzia 1963 hadi 1978. John Paul wa kwanza kautoa ufalme 1978 kwa siku 33 peke yake. Kaja John Paul wa pili aliyetawala kuanzia 1978 hadi 205. Benedict wa 16 ndiye kautoa utawala Aprili 19 mwaka wa 2005 hadi 28 Februari mwaka wa 2013. Francis wa kwanza ndiye kautoa ufalme Machi 13 hadi sasa. Je, huyu ndiye wa kutimiza unabii? Ufunuo ni 17 mstari wa 10 na 11.
Navyo ni wafalme saba, watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo, na mwingine hajaja bado. Naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Naye yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenenda kwenye uharibifu.
Watakatifu wa Masihi. Malaika saba waliobeba vitasa saba vya ghadhabu za Elohim wa karibu kuachiliwa, kulingana na Ufunuo 18 mstari wa 4 hadi wa 10.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Elohim amekumbuka maovu yake.
Kwa hivyo ningependa ya kwamba msomaji urejelee hiyo kitabu ambayo huyo msomaji amesema. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18 mstari wake ni wa 4, inasema namna gani?
Nasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Msomaji wangu, aha. Hiyo inasema ya kwamba kabla tuende kwa video hiyo ingine ya kwamba ambayo nitaonyesha na kile ambacho ile ya kwamba nionyeshe hiyo sanamu au nyama akiongea ya kwamba habari za chapa yake ni nini. Ya kwamba kwanza tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18 mstari wake ni wa 4, alafu baadaye nionyeshe video zingine mbili, baadaye itakuwa ya kwamba ni uamuzi wako. Maana kuanzia hiyo video ilipocheza ya kwamba amepitia ndani ya maandiko akionyesha ya kwamba kile ambacho kilicho kweli, kile ambacho kilichoko ndani ya maandiko, ya kwamba watu wajiepushe nayo na ya kwamba watoke kwa sanamu na mnyama. Msomaji, nipe andiko inasema namna gani?
kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Kwa hivyo inasema ya kwamba kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
tokeni kwake enyi watu wangu,
tokeni kwake enyi watu wangu.
msishiriki dhambi zake,
Inasema ya kwamba msishiriki dhambi zake
wala msipokee mapigo yake,
wala msipokee mapigo yake.
kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni,
Ndiyo, dhambi zake zimefika hata mbinguni
na Elohimu amekumbuka maovu yake.
na Elohimu amekumbuka maovu yake. Kwa hivyo kabla hatujaona video hiyo nyingine, ili ya kwamba tuweze kuelewa na mada hii, na tumekuwa tukiangalia wanyama ambao walio katika kitabu cha Danieli, na tumeangalia wanyama ambao tuliowaona, tukaona ya kwamba kuna simba, dubu na chui pamoja na mnyama wa kutisha sana. Na maandiko yakatuambia kwamba hao wanyama walio wanne ya kwamba ni wafalme watakaotokea duniani. Lakini leo hapa tuko na picha nyingine tofauti sana na zile za jana. Picha hii tunaipata wapi? Ufunuo wa Yohana 17 mstari wake ni wa kwanza. Msomaji anza na andiko inasema namna gani?
17:1 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
17:1 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Akaja mmoja wa wale malaika saba.
Kumbuka ya kwamba tunatafuta chapa ya mnyama ndio nini, na ndio manake tunaweka hizi video na ya kwamba tufanye research ile ambayo imefichwa ya kwamba wanadamu hawaijui. Sasa soma 17 mstari wa kwanza.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja yule mmoja wa wale malaika saba
wenye vile vitasa saba.
mwenye vile vitasa saba,
Akanena nami akasema,
akanena nami akasema namna gani?
njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Akasema ya kwamba njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
aketie juu ya maji mengi,
aketie juu ya maji mengi, boa ambao wafalme wa nchi.
ambayo wafalme wa nchi wamezini naye.
Ya kwamba kwa hivyo maandiko yanatuonyesha ya kwamba Yohana anachukuliwa mpaka wapi? Jangwani.
Jangwani
Ya kwamba akaonyeshwe mwanamke ambao wafalme wa nchi wamefanya nini na yeye?
wamezini naye,
Ya kwamba huyu mwanamke ni yule ambaye wafalme wa nchi ambao wanatawala sasa, ya kwamba wamezini na huyu mwanamke. Endelea na habari.
nao wakao katika nchi
Nao ambao wanakaa katika nchi ikiwemo Kibembe wanafanya nini?
wamelevya na mvinyo wa uasherati wake.
Wamelewa, yani wamelewa, wakazi wa nchi wamelewa na mvinyo wake. Aha.
Akanichukua katika roho hata jangwani.
Maandiko yanasema ya kwamba akanichukua kata roho mpaka jangwani.
Inasema, nikaona mwanamke
Inasemaje? Nikamuona mwanamke. Anasema ya kwamba nikamuona mwanamke
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Ya kwamba huyu mnyama, maandiko yanasema ya kwamba akamuona mwanamke. Enda na mimi vizuri. Akamuona mwanamke amekalia mnyama, riding on a beast, yani juu ya mnyama mwekundu sana. Tupe habari.
mwenye majina ya makufuru,
Huyu mnyama ako na majina ya makufuru, ako na vichwa saba.
mwenye vichwa saba na pembe 10.
Aha. Ako na vichwa saba na pembe 10. Tupe habari.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na mwanamke huyu alikuwa amewekwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na ruru.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
kilichojawa na machukizo
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
na machafu ya uasherati wake.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati Yohana akachukuliwa mpaka jangwani, alimuona mwanamke. Twende polepole. Akamuona mwanamke amekalia mnyama. Hakuna mwanamke kama huyu anaweza kalia mnyama kama huyu wa kutisha. Na mnyama huyu ni mwekundu sana, na tena juu ya vichwa vyake ako na majina ya makufuru. Maandiko yanasema ya kwamba ako na vichwa saba na ako na pembe 10. Kwanza tujue ya kwamba mnyama ni nini, tujue ya kwamba mwanamke ni nini ndani ya maandiko. Msomaji, kitabu cha Petro wa pili 1 mstari wake wa 19 na 10 na 20. Kwanza tujue habari ya kwamba hakuna mtu anafaa kufasiri unabii kama anavyopenda. Akurupuke leo aseme ya kwamba hii ni mnyama tu na huyu ni mwanamke tu amekalia. Wacha tusikie mnyama ni nini na ya kwamba mwanamke ni nini. Baadaye tutaweza kujua ya kwamba mnyama huyu ni kitu gani alichonacho amefanyia wanadamu. Soma andiko.
Nasi tuna lile neno la unabii
Nasi tuna lile neno la unabii.
lililo imara zaidi,
Maandiko yanasema ya kwamba lililo imara zaidi,
ambalo mkiliangalia kama taa
kama tukiliangalia kama taa, yani ing'aayo mahali penye giza.
ing'aa mahali penye giza, mwafanya vyema
Maandiko yanasema ya kwamba tuwafanya vema hata kutakapopambazuka.
mpaka kutakapopambazuka na nyota asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Kwa hivyo unabii ni nini?
Mkijua neno hili kwanza,
Goja, taa, yani unabii, maandiko yanasema ya kwamba ni taa ambayo inang'aa mahali penye giza. Maandiko yanasemaje mstari wa 20?
mkijua neno hili kwanza,
Ya kwamba tukijua neno hili kwanza, ya kwamba
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
hakuna unabii katika maandiko kama apendavyo.
upatao kufasiriwa mtu fulani tu.
Kwa hivyo maandiko hii unabii huwezi ukatafsiri venye unataka. Wacha tusikie ya kwamba mnyama ni nini, huyu mwanamke ni nini, hizi vichwa saba ni nini, Kazi ya pembe 10 kazi yake ni nini? Msomaji, nipe kitabu cha Danieli 7 mstari wake ni wa 17.
Mwalimu,
Habari za mnyama.
inasema
Mnyama anamaanisha nini katika maandiko? Tupe habari.
wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao walio wakubwa wanne.
ni wafalme wanne.
Oh, kwa hivyo wanyama ni akina nani?
Wafalme.
Wanyama ni akina nani?
Wafalme.
Wafalme ambao watakao tawala duniani. Maandiko yanasema ya kwamba mnyama ni ufalme. Kwa hivyo Yahweh anaongea kwa mafumbo, ya kwamba kwa methali. Msomaji, Mathayo, kitabu cha Mathayo 15 mstari wake ni wa 13 inasema namna gani?
Mwalimu, kitabu ni cha Mathayo.
Yahshua hakuongelesha watu pasipo mifano. Ili ya kwamba upate kuelewa lazima angetumia mifano. Lakini mifano ni kwa sababu ya watu ambao hawapendi kweli. Watu ambao hawapendi kweli. Hebu anza mstari wa 10 usikie kile ambacho inasema.
Inasema wakaja wanafunzi wakamwambia,
Wakaja wanafunzi wakamwambia,
kwa nini wasema nao kwa mifano?
kwa nini unasema nao kwa mifano?
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
Akajibu akamwambia namna gani? Nyinyi mumejaribu kuzijua, yani mumejaribu kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
bali wao hawakujaliwa.
lakini wao hawakujaliwa. Soma 13.
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano. Hizi ni mifano. Endelea.
kwa kuwa
Aha.
wakitazama hawaoni.
Soma kwanza 34, tutarudi hapo.
Inasema haya yote Yeshua aliwaambia makutano kwa mifano,
Aha. Haya yote Yahshua aliwaambia makutano kwa mifano.
wala pasipo mfano hakuambia neno.
Hakuambia nini? Kwa hivyo pasipo mifano hakuambia neno lolote. Kitabu cha Hosea 12 mstari wake ni wa 10.
Inasema
Maandiko yanasema ya kwamba mnyama ni ufalme. Si ati ya kwamba ni huyu mnyama unamuona. Kwa hivyo ni mnyama, ni ufalme. Sasa tunataka tujue habari za vichwa nne ni akina nani na pembe ni akina nani, na huyu mwanamke anawakilisha nini? Soma andiko wa Hosea 12 mstari wake ni wa 10.
tena nimenena na hao manabii
Maandiko yanasema ya kwamba tena nimenena na hao manabii, akina Danieli, akina Yohana, akina Isaya, akina Yeremia,
nami nimeongeza maono,
nami nimeongeza maono.
na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Nimeongeza nini? Kwa hivyo Baba anatumia mifano. Yule ambaye unamuita Mungu anatumia mifano. Yahweh anatumia mifano kufikisha habari ambayo anataka watu wapate kuelewa. Hebu nipe kitabu cha Ufunuo wa Yohana tujue habari za vichwa saba. Vichwa saba ni nini? Kitabu cha hapo hapo kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17 mstari wake ni wa 9. Habari ya vichwa ulivyoviona ni akina nani?
Inasema hapa ndipo penye akili za zenye hekima.
Hapa ndipo penye akili zenye hekima.
Vile vichwa saba
Hizi vichwa saba ambazo tunazoziona kwa huyu mnyama, aha, ni vilima saba.
ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
Ati vichwa saba ni nini?
Milima saba, milima saba.
Vichwa saba ni nini? Kama unataka kujua ufalme huu ni gani ambao uko na vichwa saba, ambao maandiko yanasema ya kwamba mnyama huyu ni ufalme, vichwa hivi ni vilima saba. Hebu chukua simu yako, Google, uulize a city with seven hills. A city with seven hills. Kama itakuletea Roma, ya kwamba useme ya kwamba basi nadanganya. Kama itakuletea Roma, uliza Google, wacha mimi usomaji.
Mwalimu,
Kitabu ya Kiafrika, Biblia ya Kiafrika hapo nipe Ufunuo wa Yohana 17 mstari wake ni wa 9, usome mafafanuzi. Vichwa saba ya kwamba milima saba. Utuambie kina ni ufalme ni ufalme upi? Maana maandiko yanatuambia kwamba huu ni ufalme na vichwa saba ni milima saba anayekalia yule mwanamke. Kwanza tumeambiwa ya kwamba hii ni serikali. Serikali ni sawa na ufalme ambao unatawala. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba hii ni Roma. Wacha usikie. Hata ukigoogle, uliza Google, a city with seven hills, ikuletee Rome. Kama itakuletea Rome uniambie. Roma, Vatican City. Huyu ndio huyo mnyama anatawala dunia yote. Soma andiko.
inasema 17:9.
Aha. Changamka.
Nitasoma haya hapa, hata hapo hapa zatakiwa akili na hekima.
Aha. Hiyo Kiafrika inasema ya kwamba hapa zatakiwa akili zenye hekima.
Vichwa saba ni milima saba.
Vichwa saba. Kwa hivyo vichwa saba ni milima.
Saba.
Soma makomentari yake. Aha, sasa tujue ya kwamba ufalme huu ni upi kulingana na hiyo kitabu. Aha.
Inasema vichwa saba kama ilivyo katika sura ya 13.
Vichwa saba kama ilivyo katika sura ya 13.
Hapa mnyama anawakilisha dola,
Ati hapa mnyama, ya kwamba hapa huyu mnyama tokea, huyu mnyama anafanya nini?
anawakilisha dola inayojiabudu yenyewe.
La nini? Inawakilisha dola inayojiabudu yenyewe.
Wa Ufunuo anaona kuwa hili linakamilika.
Mwandishi wa Ufunuo anaona ya kwamba hili huyu mnyama anawakilisha,
Linakamilika kwa dola ya Kirumi.
ati inafanya nini?
Inakamilika kwa dola ya Kirumi.
Inakamilika kwa dola ya, ni mimi nimesema ama ni hiyo kitabu?
Kirumi. Kirumi. Ni kitabu.
Hiyo ni kitabu imefanywa translation na Katoliki, ya kwamba inakaliwa ya kwamba huyu mnyama ama ufalme huu inaitwa kwamba ni serikali ya Roma. Serikali ya Roma ya utawala wa Rumi ambao unatawala dunia yote, ya kwamba huu ndio unatawala dunia sasa. Na hivi vichwa saba tumeona ya kwamba ni vilima saba anayekalia yule mwanamke. Habari za pembe ni nini msomaji?
Mwalimu,
7:24 kitabu cha Danieli inasema namna gani?
kitabu ni cha 7.
Chao 7:24 kitabu cha Danieli. Habari za pembe ni akina nani?
Inasema mstari ni wa 24.
Changamka. 7:24 kitabu cha Danieli.
Inasema hivi, na habari ya zile pembe 10
Aha. Na habari ya hizi pembe 10 ambazo zilizo kichwani mwake, katika ufalme huo wataondoka wafalme, wafalme.
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. 10.
Kwa hivyo pembe inawakilisha, pembe inawakilisha mnyama, mnyama, vichwa na pembe, wafalme, ndugu yangu.
10. Wafalme, mfalme, ufalme, ufalme, milima, wafalme,
Alafu ufalme wenyewe maandiko yamesema kwamba unawakilisha nini?
dola ya Kirumi
Dola ya Kirumi ambayo inayojiabudu.
yenyewe.
Sasa tunataka tujue habari za huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni nani? Maandiko inasema ya kwamba mwanamke amekalia mnyama. Kwanza tumejua mnyama ni serikali ya Roma. Hii serikali ambayo imewanywesha na iko na majina ya makufuru, ya kwamba inamkufuru baba yetu Yahweh. Sasa naomba unipe habari za mwanamke. Kitabu cha Waefeso 5 mstari wake ni 22. Tuulize ya kwamba mwanamke katika unabii anawakilisha nini? Changamka na andiko baba.
Kitabu cha Waefeso ngapi?
Waefeso 5 mstari wake ni 22. Teremka. Aha.
Inasema enyi wake watiini waume zenu
Enyi wake, maandiko yanasema ya kwamba watiini waume zenu kama kumtii Masihi.
kama kumtii Masihi.
Kwa hivyo wanawake wanapaswa kutii akina nani?
Waume zao Masihi, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Kama kumtii nani? Changamka na andiko. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Masihi naye, kama Masihi naye ni kichwa cha kusanyiko.
kama Masihi naye ni kichwa cha kusanyiko.
31 inasemaje?
Inasema siri hiyo ni kubwa,
Siri hiyo ni kubwa. Siri ya habari ya mume na mumewe, ama mwanamke na mumewe, ama mke na mumewe, inasemaje?
ila mimi nanena habari za Masihi.
Rudia hiyo aya 32 inasema ya kwamba siri hiyo ni kubwa.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Masihi
Lakini Mtume Paulo ananena habari za Masihi, Masihi na nani?
na kusanyiko.
Kwa hivyo mwanamke anawakilishwa kama nini?
Kusanyiko, kusanyiko, kusanyiko.
Kama nini? 19:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Changamka baba.
Inasema
Hapa tunaona ya kwamba Paulo wakati alikuwa anaandika anafananisha kusanyiko au kanisa na mwanamke. Kwa hivyo wakati tunapoona mwanamke inawakilisha kusanyiko. Soma 17 19:7 Ufunuo wa Yohana.
na tufurahi tukashangilie,
Maandiko yanasema ya kwamba na tukafurahi tukashangilie, tukamupe utukufu wake.
tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja,
Kwa maana harusi ya mwana-kondoo imekuja
na mkewe amejiweka tayari.
na mkewe amefanya nini?
Amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
Tupe habari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi.
ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Kwa maana kitani nzuri hiyo. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba tufurahi tukashangilie ni kwa sababu harusi ya mwana kondoo imefanya nini?
Imekuja ina Yeshua.
Na mwana kondoo ni nani? Ni Yeshua. Na mwanamke, maandiko yanasema ya kwamba ni kusanyiko, na ya kwamba kusanyiko ambalo Masihi anakujia ni kusanyiko safi, kusanyiko ambalo halina mambo mabaya, matendo maovu, ambalo halina unajisi. Maliza andiko.
Inasema naye akaniambia, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
Aha. Soma, rudia hiyo mstari wake ni wa 8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri safi ing'arayo safi.
ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Kwa maana nini? Kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya kina nani?
Watakatifu, watakatifu.
Matendo ya haki ya kina nani? Masihi hakujii mwanamke mchafu. Kama unasema kusanyiko ndio ya kwamba ati kanisa ndio mke wa Masihi, ni kweli, the bride and the bridegroom. Kuna kusanyiko wakati wa zamani walikuwa wanasema ya kwamba bibi na bwana harusi. Bibi ni kusanyiko au ni kanisa ambavyo unaliita. Na tunapata ya kwamba ambaye ni bwana wa harusi Ni Masihi Yeshua. Sasa Masihi anapokuja anakujia mwanamke safi, lakini si mwanamke kama huyu ambaye anayeweza kujiweza kujitia unajisi ya kwamba hana sheria. Msomaji, kitabu cha Timotheo wa kwanza, nipe mbili mstari wake, anzia mstari wa 9, inasema namna gani?
Mwalimu, kitabu cha Timotheo wa kwanza
Yaani kama yu mwanamke ambaye ako katika Ufunuo 12 ambaye ni mwanamke safi, anawakilisha mwanamke ambaye anayejiweka vizuri, msafi, anafuata amri ya mumewe na tena amejipamba vizuri. Soma andiko inasema namna gani?
inasema 2:9, kitabu cha Timotheo wa kwanza, vivyo hivyo wanawake
Aha. 2:9 kitabu cha Timotheo wa kwanza. Vivyo hivyo maandiko inasema ya kwamba wanawake, na maandiko inafananisha mwanamke na nini?
kusanyiko,
Na kanisa. Inafananisha mwanamke na kanisa. Kwa hivyo wakati nasema ya kwamba kusanyiko la Yahweh lazima liwe safi, ya kwamba amepewa kitani nzuri, kitani ng'arayo, safi, ambao ni matendo ya haki wa watakatifu. Lakini ukipata ya kwamba mwanamke anafanya nini? Soma andiko.
vivyo hivyo na wanawake
Maandiko yanasema ya kwamba vivyo hivyo na wanawake
wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Kwa nini? Rudia tena. Kwa hivyo mwanamke ambaye anayesubiri Masihi ya kwamba anafaa avae mavazi ya kunini?
ya kujisitiri, ya kujisitiri nywele,
Mavazi ya kunini? Na si kwa kusuka nini? Hakuna andiko ambalo baba yetu aliamuru watu wasuke nywele wanawake, hakuna hata moja. Ya kwamba hiyo ni mafundisho ya ambayo shetani amewafundisha. Maandiko yanasema ya kwamba avae mavazi ya nini?
ya kujisitiri.
22 ina kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Wanawake wote ya kwamba ambao wamejipata ya kwamba wanavaa mavazi yasiyo ya kujisitiri, wanaenda uchi, ya kwamba wachungaji wao wanawaambia kwamba njooni, Yahweh haangalii mwili, anaangalia roho. Kwa nini asihubiri na kinyasa kama amevaa kofia? Ya kwamba yeye anataka mkuje na miniskirt, mnakaa kwa kusanyiko. Maandiko ya Yeshua anasema ya kwamba sio kuzini tu kwenda kwa lodging, anasema hata wakati unapomwangalia mwanamke hivi na macho yako unazini. Unataka kuniambia wakati mwanamke amevaa miniskirt ni wanaume wangapi wamezini na yeye? Ni wangapi? Unataka kuniambia wakati unamwangalia utasema haleluya? Na ako hapo anarukaruka, yeye ndiye praise and worship team. Ako pale na amevaa nguo inatoshana hivi, imefika hapa, ati you shall be blessed, ya kwamba ati unainuliwa, ya kwamba majina yote ati ninamjua, ati ya kwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Yaani ndugu yangu, ya kwamba msiende kwa manabii wa uongo. Soma andiko msomaji. Aha, Kumbukumbu ya Torati 22 mstari wake ni wa 5.
Inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Aha. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, ya mwanamke.
asivae mavazi ya nani? Lakini unapata ya kwamba wanawake walianza kuvaa mavazi za wanaume tangu lini? Wakati walipoona ya kwamba, wakati walipoenda kule Ulaya, baadaye wakakuja wakisema my dress my choice. Alafu baadaye unasikia kwamba wanasema ya kwamba ati uchukue mwanamke, ati ya kwamba what a man can do, a woman can do better. Nani alikwambia unaweza fikia mwanaume mahali yako? Mwanaume amewekwa awe utukufu wa Yahweh, awe utukufu wa Masihi mahali yako, umheshimu. Si ati ya kwamba unamuinukia ati ya kwamba ati what a man can do, a woman can do better. Alafu unasema your dress your choice. Wale ambao wanasema hivyo hawapendi maandiko, na maandiko yanasema ya kwamba hata uende kanisa gani ndugu yangu na unavaa mavazi ambayo sio ya kujisitiri, wewe niambie, hata kama ni mwanamke mgani anavaa rongi amejisitiri, wewe uone makalio imejichora mwili yote iko nje, mwili yote iko nje, wewe unaona kila kitu iko nje, mali ya mumewe. Baada aende atole mumewe nguo, mpaka ikifika kwa nyumba isha expire. Maandiko yanasema ya kwamba wavae kwa mavazi ya kujisitiri. Mwanamke ambaye Masihi anakujia ni mwanamke safi ambaye anajisitiri vizuri, ambaye anajielewa. Si ati ya kwamba anafanya ukahaba na wanaume wengine, hapana. Ni yule ambaye ni safi akimsubiria Masihi, lakini si kama huyu. Msomaji, umemaliza kitabu, nipe kitabu cha Ufunuo Yohana 17 mstari wake ni wa 3, inasema namna gani?
Mwalimu, inasema akanichukua katika roho hata jangwani,
Changamka na andiko baba. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikamwona mwanamke,
nikamwona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
kwamba nikamwona mwanamke mwenye mnyama mwekundu sana, ako na majina ya makufuru.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Endelea na andiko.
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Na vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke yule
Na tunaona dola hii inawakilisha kwa ufalme wa Roma ambao unatawala kule Ulaya, kule Europe, ambayo inaitwa Roma, kasiti kadogo tu ambako kametesa dunia nzima mpaka sasa. Kama hujui, kuna wakati ambao, wakati Uhuru, wacha niseme hivi maana iko kwenye mitandao, Uhuru alisema ya kwamba wakati aliingia president, ya kwamba kulikuwa na kesi Hague, Na wakati kulikuwa na kesi Hague, ya kwamba alikuja akapigia mchungaji magoti, akamwambia tuombe ya kwamba tunaenda mahakamani. Kwa nini akainamia mchungaji? Na kwa sababu unajua yule askari wake bodyguard, wakati anaposujudu ama wakati mfalme anapiga magoti, huyo ambaye ako nyuma yake anafaa resign. Anafaa resign. Ni kwa sababu mfalme anapigaje magoti na yeye ndiye mfalme wa Kenya? Ati ya kwamba yeye, ati ya kwamba anaombewa, kwani anaogopa nini? Ni kwa sababu yeye anatawaliwa na Roma. Huyu ndiye mfalme wa dunia yote, kama hujaijua. Huyu ndiye mfalme wa dunia yote, anatawala dunia. Nasubiri uone kisanga hapa. Endelea na andiko. Aha. Changamka baba.
2 inasema na mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Inasemaje? Mwenye kujaa majina ya makufuru na vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa rangi ya zambarau
Na mwanamke huyu amepambwa rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha huyu mwanamke
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu.
limeandikwaje? Limeandikwa ya kwamba Babeli mkuu. Ndio maana mkiambiwa mtoke Babeli, mko kwa huyu mwanamke. Katika kipaji chake kumeandikwa neno la nini?
Babeli Mkuu.
Ngoja, kumeandikwa neno la nini? La siri. Maandiko yanasema ya kwamba la siri, si watu wote wanafahamu. Soma andiko, rejelea hiyo andiko msomaji. Aha.
Inasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Katika kipaji cha uso wake kulikuwa na jina limeandikwa la siri, limeandikwa Babeli mkuu.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Huyu ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Huyu mwanamke unayemuona ni mwanamke kahaba. Na maandiko yametuambia kwamba mnyama ni serikali au mnyama ni ufalme, na ni ufalme wa Roma. Ni ufalme gani iko na kusanyiko ama kanisa? Ni ufalme gani ambao iko na kanisa kama sio Roma? The Roman Catholic Church. Huyu ndiye mwanamke ambaye maandiko yanatabiri ya kwamba hili ni kusanyiko la Katoliki, Roman Catholic Church, ambaye ni mwanamke ni kahaba. Unajua mkahaba anafanya nini? Asimamai kwa mume mmoja, hadi ya kwamba alale na huyu, analala na karibu 100, hata hawezi kuhesabia. Hiyo ina maana ya kwamba mwanamke huyu ni kahaba. Mafundisho ambayo alio nayo, na mimi naongelea system. Mimi siongelei wenye wako huko ndani, unielewe kwanza. Kwanza mimi naongelea system ya kwamba huu ni ufalme wa Roma, na maandiko yenye inafunua ya kwamba mwanamke ni kusanyiko, na maandiko yanasema ya kwamba mwanamke huyu, ya kwamba hata ukiangalia serikali, political party ama ile ambayo iko ni serikali na iko na kanisa Roma, the Roman Catholic Church, ndio huyu mwanamke. Maana kwa maandiko mwanamke anawakilisha kusanyiko au kanisa, ndio huyu mwanamke. Kwa nini aitwe kahaba? Kwa nini aitwe kahaba? Msomaji, kitabu cha Ezekieli 16 mstari wake ni wa 32. Kwa nini awe kahaba?
Kitabu cha Ezekieli
Kwa nini huyu mwanamke aitwe kahaba? Soma andiko 16 mstari wake na 32.
16 inasema, mstari wake ni wa 32.
Naomba uchangamke baba wangu. Aha.
Inasema hivi,
Inasemaje? Changamka baba.
inasema mke wa mtu
Sikiza, mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni.
azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe,
Kwa hivyo mwanamke mzinifu ni yule anayekaribisha badala.
wageni ya mumewe.
Kwa hivyo badala huyu akaribishe Masihi, anakaribisha wengine, anakaribisha wengine, wanaume wengine. Maandiko yanasema ya kwamba Masihi ndiye mume wa kusanyiko. Msomaji, 31:31 kitabu cha Yeremia.
Mwalimu,
Yahweh anasema ya kwamba ingawaje nalikuwa mume kwa Israeli, ingawaje nalikuwa mume kwao. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kusanyiko ni mke wa Masihi Yeshua. Na kama mwanamke anakataa kuwa na mume mmoja, akaribishe wanaume wengine, anakuwa kahaba. Kwa hivyo ndio maana tunaona ya kwamba mwanamke huyu, kusanyiko hili, kanisa hili ni kahaba. Na hili kanisa ninasema ya kwamba kanisa la Roma, kanisa la Roma. Soma andiko.
inasema 31 31 Yeremia.
Inasema namna gani? Mwanamke azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe. Badala huyo asikie mafundisho ya mumewe, badala asikie mafundisho ya Masihi Yeshua, wacha usikie mafundisho yako nayo. Soma andiko.
Angalia, siku zinakuja, asema Yawe.
Angalia. Siku zinakuja. Soma 32 au 33. Hiyo ni Yeremia 31, 33.
Inasema mbali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli.
Aha. Bali Agano hili naomba pale 32 walilivunja agano langu.
Inasema si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile niliposhika mkono
Aha. Tupe habari. Katika siku ile niliyowashika mkono
ili kuwatoa katika nchi ya Misri,
nikawatoa katika nchi ya Misri,
ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao.
ingawa nalikuwa. Kwa hivyo Yahweh anajifananisha kwamba ni mume wa nani?
Wa kusanyiko.
Mume wa kusanyiko. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Yahweh na Yeshua ndiye mume wa kusanyiko. Maana Mtume Paulo amesema ya kwamba siri hiyo ni kubwa, lakini mimi nanena habari ya Masihi na kusanyiko, habari ya Masihi na kusanyiko. Kwa hivyo wakati tunamsubiria Masihi, ya kwamba kama mwanamke safi, ya kwamba lazima tukue na mafundisho mazuri. Lakini kama tunawakaribisha wanaume wengine ambao sio Masihi kinyume na yeye, ya kwamba anakuwa muzinifu. Maandiko yanasema ya kwamba huyu ni mwanamke kahaba, huyu ni mwanamke kahaba. Kwa nini kahaba? Msomaji, naomba kama kuna katekisimu hapo, naomba unifungulie.
Mwalimu,
Naomba hapo ujifunge kiuno kama mwanaume, maana itapiga kona na unaweza tokea kwa dirisha mara moja. Lakini jifunge kiuno kama mwanaume, maana hapa ni tuwaletee habari, baadaye mtoke Babeli. Ukisikia sauti inasema ya kwamba tokeni, tokeni Babeli, ya kwamba kila mtu akimbia aokoe nafsi yake. Haijasema uokoe mpaka mume wako, inasema kimbia, kimbia toka kati ya Babeli. Soma andiko msomaji, uko na kitabu gani? Kwa hiyo inasema ya kwamba ako na kikombe.
katekisimu.
Huyu mwanamke ni kahaba na ako na kikombe, amewanywesha watu uasherati wake. Wacha usikie uasherati ambao amewanywesha hapa, ili ya kwamba tuwapime. Na ningeomba ndugu yangu usiwe mbishi, ya kwamba hapa kuna kiti. Ningeomba hapo kiti moja iachwe wazi, ya kwamba kama nitasema kinyume na maandiko, mtu akuje akae hapo, ya kwamba anene na maandiko, sio hadithi, maandiko. Hapo inasema kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Sio hadithi ati ya kwamba mchungaji wetu anasemaga ama kwa kusanyiko wetu anasemaga. Stories ziende kwa kusanyiko wa makanisa, lakini sio kwa maandiko. Hapa ni mkutano wa maandiko. Ukisema ngoe, andiko. Ukikohoa, andiko. Msomaji, nipe katekisimu alafu some kwa ngozi.
Mwalimu,
Hiyo katekisimu ni ya kina nani?
katekisimu ya maswali na majibu
Hiyo ni katekisimu ya maswali na majibu.
inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
Ati ni katekisimu inatokana na kanisa?
Katoliki.
Mimi siongelei wa Katoliki ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu. Mimi nafanyia Katoliki kazi, lakini naongelea mafundisho. Maana mafundisho ndio imewapoteza watu. Hiyo kwanza uelewe. Mimi siongelei nyinyi. Mimi naongelea mafundisho. Sasa hiyo ni katekisimu, na hata nyinyi kama si yenu muje mniambie. Mimi nilinunua town pale kwa parliament, kuna kusanyiko kubwa hapo ya Katoliki. Mimi nilinunua huko kwa bookshelf yao. Na hata ukienda saa hii penye kunayo watakuuzia ile same same hii. Hiyo ndio niko nayo. Sasa naomba tusome kile kimeandikwa kule ndani, baadaye tupime tujue kwa nini kahaba. Maana mwanamke kahaba ako na mafundisho ambayo Yahweh hakuyaamuru. Msomaji, nipe kitabu cha hiyo katika hiyo katekisimu ya kanisa ya Katoliki ukurasa wa 16 na 17.
Mwalimu, ndio inasema Utatu Mtakatifu.
Inasemaje? Kabla hujaenda kwa Utatu Mtakatifu, nipe kitabu cha hiyo 31, ukurasa wa 31. Hapo hapo tu tunawapima na maandiko. Wakati kama kuna mafundisho yasiyotoka kwa maandiko ya kwamba anakuwa ni kahaba. Kama kuna kanisa lolote linalofundisha kinyume na maandiko, ya kwamba kuna mafundisho mlishoaminishwa, ya kwamba wachungaji wakakuja wakahubiria, wakawaambia sherehekeeni Krismasi, kama yuko kwa maandiko, maandiko yanasema ya kwamba ni mwanamke kahaba, ni kanisa kahaba. Kwa hiyo sio kanisa la baba yetu Yahweh, sio kusanyiko la Yahweh. Soma maandiko.
Inasema tunampenda sana Maria
Inasemaje? Hiyo ni catechism nasoma. Hiyo ni catechism ya kanisa Katoliki nasoma. Inasema ya kwamba tunampenda sana Maria.
kwa sababu ni mama yetu, ni mama yake Yesu, na pia kwa sababu ni mama yetu huko juu mbinguni.
Ni nani? Ni mama yake Yesu. Na pia kwanza mimi siwezi kataa aitwe mama ya Yeshua Maria, mama ya Yeshua Maria, lakini hapa anasema ya kwamba ni mama yetu wapi?
Juu mbinguni.
Ye, hiyo katekisimu inasema ya kwamba ni mama yetu wapi?
Juu mbinguni.
Mama yetu wapi?
Juu mbinguni.
Wacha usikie andiko yenye inaenda, hiyo katekisimu inaenda kinyume na maandiko. Msomaji, Wagalatia 4 mstari wake na 26.
Mwalimu, inasema
Wagalatia 4:26. Katekisimu inasema ya kwamba mama yetu mbinguni ni Maria. Maria alienda lini? Wacha usikie maandiko nayo inasema mama yetu ni nani? Soma andiko.
hivi, bali Yerusalemu wa juu
Aha. Bali Yerusalemu wa juu, maandiko inasema ya kwamba ni muungwana.
ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Nani? Ati naye ndiye nani?
Mama yetu sisi.
Ati naye ndiye nani?
Mama yetu sisi.
Katekisimu inasema na maandiko.
Maria, Yerusalemu wa juu.
Katekisimu na maandiko.
Maria, Yerusalemu wa juu.
Wewe uone hizo ni vitu mbili tofauti. Wewe unaamini Maria ndiyo mama yako mbinguni, lakini maandiko yanasema ya kwamba mama yetu mbinguni ni nani?
Na katekisimu inasema, endelea na hiyo katekisimu inasemaje?
Yerusalemu wa juu. Maria.
Hiyo ni kosa ya kwanza.
Kuiweka picha ya Bikira Maria,
Hiyo ni kosa ya kwanza tumeipata, ya kwamba yeyote ambaye anayekubali mafundisho ya kwamba kama hayo, ya kwamba anakuwa kahaba, mwanamke kahaba. Sio hao ambao wako lodging huko, hatuongelei wenye wanatega, wale wanatega huku, hao ni virahisi kuingia uzimani. Hao tena rahisi ni kumwamini tu Masihi, hakuna kazi nyingine. Sasa wacha usikie ya pili, endelea.
kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako
Ati kuiweka picha, mimi nasoma kitabu yao. Ati kuiweka picha ya Bikira Mariamu katika karibu na kitanda chako, ati kitakukumbusha umuombe.
kitakukumbusha umuombe kila unapokwenda kulala.
Umuombe nani?
Maria, Maria alikufa.
Umuombe nani? Maria ako hai ama alikufa? Na watu mbona wanaabudu mufu? Unajua kama kuna andiko linasema ya kwamba Maria alienda mbinguni, lije litolewe. Hapa ni wazi, lije litolewe. Lakini inasema ya kwamba ati utamuomba Maria. Kwanza wacha usikie maandiko yanasema ya kwamba tusiombe wafu, 18:10 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Mtu awaye yote anaomba Maria, anaomba mufu. Wacha usikie akina nani wanaambiwa hivyo. 18:10 msomaji. Kumbukumbu ya Torati inasemaje?
Kumbukumbu ya Torati 18 inasema, asionekane kwako
Changamka. Aha. Maandiko yanasema ya kwamba asionekane kwako.
mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu
Kwa nini? Kwa nini? Tupe habari. Wala asionekane mtu
atazamaye mbao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye, wala kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, ndio, wala mtu arogaye mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi. Aha. Ati kusionekane mtu awaombaye.
Wafu amekufa.
Na Maria amefanya nini? Wacha nitakuonyesha video hapa live real, ili ya kwamba mseme ni mimi nasema. Hapa nawaonyesha. Msomaji, hiyo ni kosa la pili.
Mwalimu,
Ati ya kwamba wanafanya ya kwamba wanaabudu wafu. Hiyo ni mafundisho ambayo watu wanafundishwa. Na wako hapo tu, wako hapo tu, hawataki kujua maandiko. Alafu unasikia wakisema tunasoma maandiko mingi. Wewe utajuaje bifu kama hatujasoma maandiko mingi? Unajua ukisoma moja alafu uambie utabarikiwa, ulijua ni nini ilikuwa inafuata hapo nyuma? Lakini hapo inasema ya kwamba lazima tutafute, tuelewe ya kwamba mnyama ni Roma, mwanamke kusanyiko la Roma. Msomaji, endelea na ukurasa wa 31.
mwalimu, kuiweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako, umuombe, umuombe kila unapokwenda kulala
Ati kitakukumbusha, ati kitakukumbusha. Aha. Ati umuombe kila unapokwenda kulala, ati na uamkapo umuombe nani?
na uamkapo. Maria atakuwa pamoja nawe na kukulinda, atakuombea kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Endelea. Ati atakuwa pamoja nawe na kukulinda. Ati Maria atakuombea. Ati Maria atakuombea. Kwanza hiyo ni uongo. Maria hajai tuombea na amekufa. Hajai tuombea ati kwa Masihi, ati ya kwamba ame anatuombea. Wacha usikie maandiko, alafu usikie katekizimu. Msomaji, 8:34 kitabu cha Warumi inasema namna gani?
Mwalimu, kitabu ni cha Warumi
Nani anatuombea? Ni Maria ama ni Masihi?
ninasema,
Maria hawezi kuwa muombezi, hiyo ikome, haiwezi kuwa. Soma andiko usikie.
ni nani atakayewahukumia adhabu?
Labda ukatae maandiko, si mimi, labda ukatae ile maandiko. Soma iseme namna gani?
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Masihi Yeshua ndiye aliyefufua, ndiye aliyekufa.
Masihi Yeshua ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu.
Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Elohimu, ndiye anayetuombea.
Naye ati nani anatuombea?
Yeshua Masihi, Maria.
Na katekisimu inasema, na maandiko inasema, na katekisimu, maandiko, katekisimu.
Yeshua Masihi, Maria. Yeshua Masihi, Maria.
Wewe huoni kuna kitu tofauti hapo inaingia? Katekisimu inasema Maria, na maandiko inasema ya kwamba Yeshua. Maandiko inamuita mwanamke huyu kahaba. Ni kwa sababu gani? Matokeo yale mafundisho yako nayo hayatoki kwa maandiko. Msomaji, naendelea sasa.
Mwalimu,
Umenipatia, hebu nipe 7:25 wa Ibrania.
kitabu cha Waibrania 7:25
7:25 niongeze kachumbari kwa hilo andiko. Inasema namna gani? Nani anayetuombea? Maria au Yeshua?
inasema hivi,
Maria au Yeshua? Aha.
naye kwa sababu hii
Aha. Maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu hii anaweza kuokoa kabisa wao wanaomujia Elohimu kwa yeye,
aweza kuwaokoa kabisa wao wamjao Elohimu kwa yeye, maana yu hai siku zote
maana yu hai siku zote.
ili awaombee.
Kwa maana Yeshua yu hai siku zote ili afanye nini? Kwa hivyo nani anayetuombea?
Awaombee. Yeshua Masihi, Maria.
Sio nani? Nani anatuombea?
Yeshua Masihi, Maria.
Sio nani? Ukurasa wa 66 hiyo katekisimu inasemaje?
Kurasa wa 66.
Mafundisho yote, hii kikombe imejaa uchafu wa uasherati wake, na watu wa Kibembe wamekunywa. Mimi nawaambia ukweli. Yaani umekunywa pasipo kukudanganya ndugu yangu. Wale ambao wanapenda maandiko ndio watasimama hapa.
Lakini wale hawapendi wako na shughuli zao, hawataki kusikia. Ni kwa sababu maandiko inafunua. Soma andiko.
Inasema
Katekisimu ukurasa wa 66.
ubatizo ni wajibu wa wazazi,
Ubatizo. Sikiza hapa. Hiyo ni kitabu tunasoma ya watu ambao wameokoka na wanasema ya kwamba tumeokoka. Aha, inasema ubatizo ati ni wajibu wa wazazi kuhakikisha ati watoto wao wamefanya nini?
ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wachanga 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 wanabatizwa haraka iwezekanavyo, iwezekanavyo, iwezekanavyo.
Aha. Ati wanabatizwa haraka haraka. Hiyo andiko liko wapi? Hilo andiko la kusema ya kwamba watoto wabatizwe. Wanabatizwa watoto wanajua nini? Hebu nipe 19:13 kitabu cha Ufunuo cha Mathayo. 19:13 kitabu cha Mathayo. Wakati watoto ambao wanaobatizwa, Yahweh hakuamuru, Yeshua aliwawekelea mikono akawabariki, wakaenda zao. Hakuna andiko moja inasema watoto wabatizwe. Soma.
Inasema ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono juu yao, juu yao na kuwaombea,
Aha. Ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono. Akafanya nini? Akaweka mikono yao na kufanya nini?
kuwaombea, kuwaombea.
Akaweka mikono yao juu yao na kufanya nini? Marko 16:16 inasema namna gani?
Kitabu cha Marko inasema aaminie,
16:16. Watoto hawabatizwi, Yahweh hajaruhusu mtoto abatizwe. Hiyo ni kwanza ijulikane hivyo, ya kwamba Yahweh hajaamuru mwanamke huyu ako na mume mwingine ambaye anayemwamuru kinyume na Yahweh. Na huyo labda si mwingine, huyo ni shetani. Wewe subiri uone. Soma usikie.
inasema na aaminie na kubatizwa,
Inasemaje? Maandiko yanasema ya kwamba aaminie na kufanya nini?
na kubatizwa, na kubatizwa.
Aaminie na kufanya nini? Mtoto anakuwaga ameamini nini ndio abatizwe? Hata ajui anafanya dhambi ama hafanyi, anakuwaga ameamini nini mtoto ndio abatizwe? Hata wewe uniambie. Mtoto akuwagi ameamini, hata ajui baya na uzuri, lakini anabatizwa tu. Ndugu yangu, kama ulibatizwa ukiwa mdogo, bado umepotea. Inapasa ya kwamba urudi ubatizwe tena kwa ubatizo wa kweli. Msomaji, nipe ukurasa sasa wa 16 na 17.
Mwalimu,
Hapo ndipo unasikianga panaitwa Pentagon. Hapo ni wote. Hebu nipe kwanza kabla hujasoma hiyo andiko. Nipe ukurasa wa 16 44 kitabu cha Ezekieli inasema namna gani?
kitabu cha Ezekieli
16:44. Maandiko yanatuambia kwamba mwanamke azinie anayewakaribisha wageni badala ya mumewe. Kwa hivyo kusanyiko safi linamkaribisha Yeshua, linamkaribisha Mwokozi ambaye ako mbinguni. Lakini likimkaribisha mwingine, ya kwamba linakuwa kusanyiko au kanisa ya kwamba kahaba, kanisa kahaba. Na kanisa kahaba liko na mafundisho ambayo ni ya kikahaba, ya kwamba haliamuliwi na Yeshua, linaamuliwa na mwingine. Soma.
inasema, tazama, kila mtu atumiaye mithali
Aha. Tazama. Inasema hiyo ni kitabu cha Ezekieli 16:44. Kila mtu atumiaye methali
atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo,
atatumia methali hii kinyume chako. Anasema namna gani? Kama vile mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo nani?
ndivyo alivyo binti yake, binti yake, binti yake.
Ndivyo alivyo nani? Hili kusanyiko au huyu mwanamke ako na watoto, lakini tutajuaje watoto wake? Watoto wake tutawajua namna gani? Kama wako na mafundisho yake, hao ndio watoto wake. Utawajua kwa vidokezo au kwa matendo yao. Wacha usikie. Nipe ukurasa Katekisimu 16 na mstari wake na 17. Inasema namna gani?
Inasema
Ukurasa wa 16 na 17.
Utatu Mtakatifu.
Hapa sio Katoliki peke yake, madhehebu yote yako na utatu mtakatifu, ikiwemo Waadventista ambao wanasema ya kwamba tumekabidhiwa ujumbe wa kweli. Kwanza hiyo ni uongo. Hata kwanza hapo tuko, hebu soma kwanza.
Inasema katika imani ya Kikristo
Inasemaje? Utatu mtakatifu katika imani ya Kikristo.
fumbo kuu kwa yote
Kwanza hata ni fumbo. Fumbo kuu kwa yote
ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
ni ufumbo na utatu mtakatifu.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu,
Wanaamini ya kwamba ati kuna ambaye anaitwa Mungu Baba ni Mungu.
Mungu Mwana ni Mungu,
Tunasoma venye imenukuliwa. Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho ni nani?
na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni Mungu.
Hao ni wangapi?
Watatu.
Mungu Baba na Mungu, na hao ni wangapi?
Mungu Mwana, Roho, watatu.
Wacha usikie venye wamechanganyikiwa. Hebu malizia.
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
Walakini kuna Mungu mmoja tu. Yaani wanasema ni watatu lakini tena ni mmoja. Aha, hebu malizia.
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Ni fumbo ambao wao wenyewe hawafanyi nini?
Hawalielewi kabisa.
Fumbo ambao wao wenyewe hawafanyi nini?
Hawalielewi kabisa.
17:3 kitabu cha Injili ya Yohana 17:3 ya kwamba je, Baba ni Mwana, ni Mungu Bwana, Mungu Roho na huyo mwingine.
Inasema
Ati ya kwamba tunasema ya kwamba ati ni mmoja, lakini yako ndani. Ati ukiuliza mtu wa theolojia anasema 1 plus 1 plus 1 equals 1. Wewe uone hata mtoto wa nursery amemshinda wakati anaposema ya kwamba 1 plus 1 plus 1 akwambia ni 3, lakini yeye anasema ya kwamba ati equals 1. Trinity yuko kwa maandiko, hakuna hata moja, na kama iko mtu aje atoe. Hebu soma 17:3 kitabu cha Injili ya Yohana.
Inasema uzima wa milele ndio huu,
Inasemaje? Maandiko inasema ya kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Elohimu wa pekee na wa kweli.
wakujue wewe Elohimu wa pekee na wa kweli, na Yashua Masihi, na Yashua Masihi, Yashua Masihi, Yashua uliyemtuma
Kwa hivyo kuna Elohimu na nani? Kuna Elohimu na nani? Kuna Elohimu na nani? Alafu tena endelee malizia andiko. Kwa hivyo uzima wa milele ni kumjua nani?
Yahweh, Yashua Masihi.
Na nani mwingine? Na kwamba sikusema ati ndio utatu, utatu ni kuga atiriri ati kwe ate uguo kuga ati Ngai Mũriũ, Ngai Ithe na Ngai Roho. Kwanza huyo watatu, huyo roho, that is the devil. Huyo ambaye anayejifanya kwamba ati ya kwamba yeye ndiye muweza, that is the devil, ndugu yangu. Na mimi nakutolea andiko 14:12 Isaya ya kwamba shetani alijua kwamba venye atashinda watu ambao wanasema ya kwamba wameamini, ya kwamba ataingia tu ndani yao, aweke kiti ndani yao, ya kwamba baadaye aseme ya kwamba mumeokoka. Ndio maana anasema kwamba mumeokoka. Soma.
Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Inasemaje? Isaya 14:12 inaongelea habari za shetani. Anasema ya kwamba jinsi ambavyo ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi,
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
jinsi ulivyokatwa kabisa,
ewe uliyewaangusha mataifa.
wewe uliyewaangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako ati atapanda mpaka wapi?
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, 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 nitakiinua kiti changu juu
Atapanda mpaka wapi? Kwa hivyo shetani apande mpaka wapi? Endelea. Atakiinua kiti chake juu
kuliko nyota za Elohimu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano
ati kuliko nyota za Elohimu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
katika pande za mwisho wa kaskazini.
katika yani mwisho wa mkutano wa kaskazini,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
nitapita kuliko vima vya mawingu.
lakini utashushwa.
Ngoja kidogo, kuna mahali ambapo anasema ya kwamba atafanana na aliye juu, msomaji.
Tena inasema nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Aha. Nitapita kuliko vimo vya mawingu.
nitafanana na yeye aliye juu,
Ati shetani atafanana na nani?
yeye aliye juu, yeye aliye juu.
Ati shetani atafanana na nani? Kwa hivyo shetani leo ameingia kwa makusanyiko, baadaye watu wanamwabudu pasipo kujua. Hiyo ndio shida. Watu wanamwabudu pasipo kujua. Kitabu cha Wathesalonike ama Wakorintho wa pili 1:11-13. Shetani kumjua, huwezi angalia ati venye watu wameaminishwa ati ako na pembe na mkia. Wacha usikie andiko, soma msomaji. Wakorintho wa pili 11:13.
Inasema hivi, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Masihi,
Aha. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, wanatenda kazi kwa hila, wanaojigeuza. Kwa hivyo mitume wa uongo wanajigeuza wawe mitume wa nani?
wa Masihi.
Tupe habari.
Si ajabu, maana shetani mwenyewe
Wala sio ajabu, maana ati wala sio ajabu hata shetani anafanya nini?
mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru,
Anajigeuza awe mfano wa nani? Kwa hivyo pia shetani anajigeuza awe mfano, lakini watu hawawezi kumfanya nini?
wa malaika wa nuru.
Leo watu wanamwabudu wakisema ni Mungu Roho.
Kumtambua.
Watu wako hapo wanasema ya kwamba kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hakuna kitu kama hiyo ndugu yangu. Na hata hebu nichukulie fundamental beliefs. Fundamental beliefs. Hapo uniambie kwamba hata wao wameingia huko na wanasema kwamba kwa sababu wako na sabato hata wao ni wa kweli. Kwanza hao ni wa uongo kabisa, maana wamemezwa. Wacha uone ndugu yangu, nakuwekea video ya hapa mnyama akiongea, na mnyama mtamjua ni nani. Kiongozi wa Roma wanaitwa Papacy system. Papacy ndio imekuwa ikiongoza Roma, ambao unasikia mapopo wakikuja wakitawala, wanaitwa Papacy Popes, ambao wanatawala Roma, na viongozi wa Roma ndio wa viongozi wa kusanyiko yao. Kenya kinasomwa hapa Kibembe ndio inasomwa Nairobi, maana iliamuliwa akisema kusomwa John 3:16, Kenya iko huko na Kenya iko Nairobi na Kenya iko Nyeri na Tanzania na Uganda, sio Uganda peke yake, mpaka Marekani. Na yeyote ambaye anaenda kinyume na sheria yake anauawa, anatolewa mamlakani. Soma andiko inasemaje?
Inasema who are the Seventh Day Adventist?
Aha, who are the Seventh Day Adventist? Wa Adventist wa Sabato. Hiyo ni kitabu yao, Fundamental Beliefs. Soma ukurasa wa 51 inasemaje?
Ukurasa wa 51. 28 Fundamental Beliefs of the Seventh Day Adventist.
Naomba unisomee fundamental belief number 2.
The Trinity.
At the Trinity. Kwanza wameingia kitu inaitwa the Trinity.
There is one God.
Aha. At the nini?
There is one God.
At there is, wanasema kulingana na venye mimi nanukuu, wanasema there is one God.
Aha.
Father, Son and the Holy Spirit.
Wanasema there is one God,
Father, Son and the Holy Spirit.
Father, Son and Father, Son and Father, Son and Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6.
Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Inasema, lakini kwetu sisi Elohimu ni mmoja, Baba, aliye Baba, aliye Baba,
Inasemaje? Lakini kwetu sisi aliye nani? Elohimu ni mmoja. Elohimu ni mmoja. Kulingana na maandiko, Elohimu ni nani?
Baba, Baba, Mwana na Roho.
Na fundamental beliefs, na katekisimu, na fundamental beliefs, na katekisimu, na fundamental beliefs.
Baba, Mwana na Roho. Baba, Mwana na Roho. Baba, Mwana na Roho. Baba, Mwana na Roho.
Wanakubaliana wakubaliani? Na maandiko yanasemaje?
Wanakubaliana.
Elohimu ni nani?
Baba, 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 Mwana na Roho.
Elohimu ni nani? Elohimu ni nani? Fundamental beliefs na katekisimu.
Baba na Mwana na Roho.
Wewe ni kwanza mnaabudu msichokijua. Yaani kusema ya kwamba ate Trinity, ati unachora triangle. Alafu ukichora triangle unaandika Father, Son and the Holy Spirit. Alafu hapo unaandika God. Unataka kuniambia ni kitu inakaa aje? Ako na vichwa tatu. Maandiko yanasema namna gani? Rudia hiyo andiko msomaji.
Nasema,
Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6.
lakini kwetu sisi Elohimu ni mmoja tu, aliye Baba, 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 Baba.
Lakini kwetu sisi ni nani? Ni nani? Sio Baba, Mwana na Roho. Sio Baba, Mwana na Roho. Yeah, ndugu zangu. Alafu baadaye mmekaa hapo kwa viti, mnasema mnaenda mbinguni. Mbinguni gani? Wakati mnaabudu msichokijua, mnaabudu sanamu. Alafu mnasema ya kwamba tunaenda mbinguni. Wacha usikie mzee yako hapa, wacha niwekee ka video kamoja. Kiongozi president of Adventistas anasema ya kwamba kule juu General Conference hao wanatawaliwa, wao wanaambiwa venye watafanya. Walijoin Trinity ikakuwa a Catholic institution. Hata wao ni wa Catholic, hakuna tofauti. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mwanamke ako na watoto, ya kwamba methali hiyo itatumiwa kama jinsi mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake. Kwa hivyo tabia yako nazo ndizo ziko na mtoto wake. Kukuwa na sabato haikupatia assurance ya kuingia uzimani, hapana. Lazima utoke huko ndani ili ya kwamba uelewe maandiko. Ikisema ya kwamba Elohimu ni mmoja, muumba ni mmoja, Baba peke yake, si ati ya kwamba Baba, Mwana na Roho. Kwanza huyo Roho, huyo ni shetani aliingia kwa kusanyiko. Si ati ya kwamba napinga Roho Mtakatifu. Sikiza kwanza. Kuna baba ambaye ni baba wa Masihi ambaye wewe unamuita Yesu. Huyo baba yake Yeshua, kuna baba yake muumba wa mbingu na dunia ambaye ni baba yake. Na tena kuna Masihi Mwokozi, mwana wa baba, na kuna roho wao, Roho wa baba ambaye aitwa Roho Mtakatifu. Hivyo si ati ya kwamba ni vitu vitatu kwa kitu moja. Inakuwa sasa inakaaje? Ati kiwiliwili kimoja, ati ya kwamba hiyo fundamental belief inasema ati there is one God, ati Father, Son and the Holy Spirit. Sasa inakaaje ya kwamba ati mkwe labda ikuwe na vichwa tatu? Hata kwa kiti itakaliaje kwa kiti? Ati ya kwamba wamekaa watatu, ati wanaagilia hapa, ati koe tano, ati wako na koe tano na all powerful. Hakuna kitu kama hiyo ndugu yangu. Masihi ako na mwanzo. 5:2 kitabu cha Mika inasema namna gani? Masihi ako na mwanzo. Si ati ya kwamba ni koe tano, ako na mwanzo wake. Mwokozi ako na mwanzo. Baba ndiye wa milele. Yeye hajaiumbwa, yeye hata hajaionekana, yeye hata mtu hawezi chunguza, lakini Masihi ashaionekana. Yeye Masihi. Alafu sasa uniambie, Yeshua anasema ya kwamba heri wenye moyo safi, maana watamuona Elohimu. Kwani kama yeye basi ni Elohimu, ati ya kwamba kuna wengine wanasema ya kwamba ati Yeshua ni Elohimu, basi mbona hakusema ya kwamba heri wenye moyo safi maana wamemuona? Watamuona ambaye si hajaionekana na mtenda dhambi. Msomaji, uko na andiko gani?
Mwalimu, 5:2 kitabu cha Mika.
Soma.
Basi bali wewe
Inasema ya kwamba bali wewe, Yeshua ako na mwanzo, Bethlehemu Efrata,
Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kwa miongoni mwa wa elfu za Yuda,
uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda. Ati nini hiyo?
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
Kutoka kwako wewe atamtokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
ambao
Rudia tena.
matokeo yake
Ambaye matokeo yake
yamekuwa tangu zamani zamani.
ati yamekuwa tangi nini? Kwa hivyo Yeshua ako na nini? Ako na nini?
Matokeo.
Methali 8 mstari wake ni wa 22 nasema namna gani?
Kitabu cha Methali 8
Yeshua amezaliwa. Yeshua amezaliwa na baba. Lakini mimi usiniulize njia gani, wacha usikie huyu venye anasema, hata yeye hawezi kuelezea kenye anaamini. Huyu ndiye president wa Waadventista. Na si ya kwamba tunawachukia ndugu zetu, hapana. Kwanza hiyo mweke kando. Kusema ya kwamba ati tumekuja kuhubiri na chuki, hiyo si chuki. Ni ya kwamba tuelewe maandiko haisemi hivyo. Maandiko iwekwe straightforward. Hatuwezi tukachanganya neno la baba na uongo. Kama uongo itwe uongo. Soma.
inasema 8:22 kitabu cha Methali, Yahweh alikuwa nami
Aha. 8:22 kitabu cha Methali.
Stay close to this wonderful
katika mwanzo wa njia.
Inasema ya kwamba Yahweh alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Inasema kabla ya matendo yake ya kale.
kabla ya matendo yake ya kale,
Inasema nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia.
nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia.
Wakati visipokuwako vilindi,
Kwa hivyo kabla ya dunia, kabla visikuwako vilindi, Yahshua anasema alifanya nini?
nalizaliwa. Nalizaliwa.
Yahshua anasema nini? Kwa hivyo Yahshua alizaliwa, alifanya nini?
Nalizaliwa. Alizaliwa.
Si ati ya kwamba ati ni another, ati ni Mungu mwingine alitumwa. Hakuna kitu kama hiyo ndugu yangu. Wacha umusikie huyu, haezi elezea kenye anaamini. This is the president, kama umjui, anaitwa Ted Wilson. Anaitwa Ted Wilson, kiongozi, president ambaye anaongoza Adventista, na kama si ni uongo waje waseme. Hebu msikize ili ya kwamba asiseme ni mimi nimemsemea.
World Church family and be blessed by God according to his word. We know from the Bible and the spirit of prophecy that there is absolutely a Godhead made up of three persons united in one. Now, can I explain that? No, but I believe it by faith.
Lakini unapata ya kwamba wafuasi wake wanatetea. Anasema ya kwamba there is a Godhead. Ya kwamba na hiyo Godhead is made up of three, a trinity. Ya kwamba lakini anauliza, can I explain that? Anasema no, I just believe it. Na ndio maana wanakubaliana. Rudia katekisimu, usikie katekisimu ya Katoliki wanakubaliana na yeye. Maana huyu alishamezwa pamoja na General Conference yao. Ni wa Sabato lakini ni sister. Kwa hivyo Adventista ni sister ya nini ya Katoliki. Lakini ako na watoto, tunajua watoto ni akina nani. Soma andiko msomaji.
Inasema
Inasemaje? Katekisimu inasemaje? Huyu anasema hawezi elezea, anaamini tu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Utatu Mtakatifu.
Anaamini tu lakini hawezi elezea. Lakini sikia katekisimu inasemaje?
Inasema Utatu Mtakatifu katika imani ya Kikristo.
Aha. Ni nini? Katika imani ya Kikristo,
Fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Tunaamini ya kwamba, tupe habari, changamuka. Aha.
Inasema walakini kuna Mungu mmoja tu, sio watatu.
Walakini wala, endelea, ni fumbo ambalo, ati ni fumbo ambalo sisi hatufanyi nini?
Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa. Hatulielewi kabisa.
Wao hawalielewi, hata hawaelewi kenye wanafundisha sawa sawa na sister yao, hata yeye haelewi. Alafu unasikia mtu anasimama anatetea Trinity. Kwanza neno Trinity haipatikani kwa maandiko, lakini ili nisikae hapo sana, wacha niwaonyeshe kitu kingine. Msomaji, nipe katekisimu ya maswali na majibu.
Mwalimu,
Kanajiuliza swali, kanajibu kenyewe. Hii kanisa inaruhusu mpaka watu wakunywe sigara, wavute sigara, wakunywe pombe. Wacha usikie ukurasa wa 142 inasemaje?
inasema je, ni makosa kunywa pombe
Changamka. Aha. Inauliza, je, ni makosa kukunywa pombe au kuvuta sigara?
au kuvuta sigara? Inasema si makosa.
Inasemaje? Kwa hivyo wenye wanakunywa pombe hawafanyi nini?
Vibaya, makosa.
Hawafanyi nini? Wenye wanakunywa nini?
Pombe au sigara.
Hawafanyi nini? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wake ni wa 9 inasema namna gani?
Inasema
Yaani ako obvious kinyume na maandiko, counterfeit. Anageuza kenye Yahweh anasema, Yahweh akisema 1, yeye anasema 2. Yahweh akisema 8, yeye anasema 2. Yahweh akisema 7, yeye anasema 1. Wacha usikie. Hebu soma. Aha.
Wakorintho wa kwanza 6:9.
Yeye anasema ya kwamba kukunywa pombe au kuvuta sigara ni vibaya, anasema si vibaya. Soma andiko.
Inasema hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Yahweh?
Aha. Au hamjui wadhalimu? Endelea.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Yahweh, wala waabudu sanamu,
Msidanganyike. Waasherati, tupe habari, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wezi, wala watamanio.
wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala walevi ufalme wa mbinguni.
Ati akina nani hawatarithi nini? Wala akina nani?
Walevi wala walevi
Inasema wakina nani? Kwa hivyo katekisimu inasema ati ya kwamba kukunywa pombe sio vibaya, na maandiko inasema ya kwamba walevi hawataurithi.
si makosa ufalme.
Wewe uone hata unapotezwa ndugu yangu, alafu uniambie uko njia kweli, na wewe uko hapo nimeokoka, nimeokoka, na uko hapo tu na unakunywa, unavuta sigara. Hata mwenye alitengeneza sigara anakuhurumia wewe. Ni kwa sababu gani anakuhurumia? Ni kwa sababu karatasi yenyewe ukinunua inakuwa imeandikwa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Mwenye alitengeneza pombe anasema ya kwamba much consumption of alcohol is harmful to your health. Yaani inakuwa ya kwamba ni mbaya.
Ya kwamba kwa mwili wako. Lakini unasikia kwamba kanisa inaambia watu kunyweni, vuteni sigara, sio vibaya, vuteni, kunyweni. Wewe unaona huyo mtu hata anakutakia maisha mazuri. Alafu muka ugate leo tũrĩnina njohi cia ibango, tugacinina rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrerwo mũnyue, kũnyua ti ũru, na kũgucia thigara ti ũru. Alafu mko hapo tu mmekaa. Sasa nataka niende kwa final, na hii final ndio imebeba makusanyiko yote. Msomaji, ukurasa wa 133 katekisimu.
Mwalimu,
Maandiko yanasema ya kwamba huyu mwanamke ni mama wa makahaba na ya kwamba ako na watoto. Methali hiyo itatumika kama vile mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo na binti yake.
ndivyo alivyo na
Kwa hivyo ukitaka kujua watoto lazima ujue mama. Ukitaka kujua mama utawajua watoto wake na tabia. Wacha uwasikie, soma.
amri ya tatu
Amri ya tatu, ana hata si ya tatu. Hiyo sio amri ya tatu katika katekisimu, katika maandiko ni amri ya nne. Amri ya Sabato. Na hapa ndugu yangu usipotee. Hapo ukipotea unapotea hospitali. Ni kwa sababu gani? Video ambayo tutakayoiona ya kwamba hiyo ndio itakusaidia. Maana ni the head of Rome anaongea. The head of Rome akiongea, hata Katoliki yenyewe inakuwa imenyamaza. Wacha utaona watapotea. Soma andiko 133.
inasema
Amri ya tatu na si ya tatu ni ya nne. Walibadilisha. Aha.
katika Agano la Kale
Katika Agano la Kale
inasema Elohim aliitenga siku ya saba
Yahweh alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu,
iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu. Inasema kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba.
Ilikuwa ni siku maalum
Kwa hivyo siku ya saba ni sabato ambayo Yahweh alipumzika, ilikuwa ni siku maalumu
ya mwanadamu kusali na kumwabudu.
ya mwanadamu kusali na kumwabudu.
Katika Agano Jipya
Kwa hivyo hiyo siku ilikuwa ya kufanya nini?
ya kusali na kuabudu.
Na kufanya nini ingine? Tupe habari.
Katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa
Katika Agano Jipya ilifanya nini? Katika Agano Jipya wanasema siku hiyo ilibadilishwa. Nani alibadilisha? Nani alibadilisha? Na kuwa siku gani?
na kuwa Jumapili.
Kwa hivyo haikuwa siku gani?
Jumapili
Siku ya ibada haikuwa Jumapili, ilikuwa siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya Sabato. Lakini wanasema ilibadilishwa. Ilibadilishwa wapi? Nichukulie kitabu cha historia. Nani alibadilisha? Nichukulie kitabu cha historia hapo, changamka babangu. Inasema namna gani? Kitabu cha historia tuangalie nani alibadilisha, ukurasa wa 205, 225. Nani alibadilisha? Maana wanakubali ya kwamba siku hiyo ilibadilishwa, lakini hawajasema nani walibadilisha.
inasema
Soma. Aha.
the church and the Roman emperors.
Hapo inasema the church and the Roman emperors. The church and the Roman emperors. Roman emperors, watawala wa Kirumi na kusanyiko lao. Watawala wa Kirumi na kanisa yao. Inasema namna gani?
Inasema remain the official residence
Aha. Remains the official residence.
of the popes
Remains the official residence of the Pope.
until the 14th century.
Kwa hivyo wale ambao wanakaa kwa papa ama kwa Pope, remains the official residence of the Pope until 14th century.
Constantine also declared Sunday
Kwa hivyo Constantine also declared a public, a day off for the service.
holiday, rest of God.
Nani alibadilisha hiyo siku?
Constantine na
Pamoja na nini? Na makanisa ya Katoliki. Hao ndio walibadilisha, maana wamesema ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili. Hao ndio wakabadilisha. Na sasa kwa sababu masaa imeenda, ningeomba tuangalie mambo ya Sabato kama ni kweli ni wao walibadilisha. Baadaye tutajua kwamba chapa ya mnyama ambayo inasema ya kwamba, hebu msomaji kwanza nipe kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13 kabla niweke chapa ya mnyama hapa muione leo. Hapa mtajua leo ya kwamba wachungaji wenyu hawatakuwa wanawadanganya. Utajua mchungaji wa kweli na uongo. Na wawekea hapa chapa ya mnyama, yule atatuambia ni Pope mwenyewe, atuambie the mark of the beast ndio nini? Maana yeye ndiye mnyama, yeye ndiye anti-Messiah ambao unamjua antichrist. Maana anapinga kenye Yahweh anasema. Yahweh akisema ikumbuke siku ya Sabato, yeye anasema siku ya kwanza ya juma. Huyo ndiye anaitwa anti-Messiah. Anaongea kinyume cha kile ambacho Baba amesema. Kile ambacho Yahweh anasema, yeye anaongea kinyume. Na ndio maana unasikia kwamba anaitwa mwanamke kahaba. The system of the papacy. Hao ndio walibadilisha. Soma andiko msomaji kama uko nayo.
Inasema Ufunuo 13,
Aha. Ufunuo 15 mstari wake ni wa kwanza.
kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Kisha nikaona mnyama kutoka kati ya ndani ya bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya vichwa zake ya kwamba ako na nini?
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake na vilemba 10, vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Tupe habari. Na juu ya vichwa vyake ako na majina ya makufuru.
Na yule mnyama niliyemuona
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu.
na inasema na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Aha, tupe habari.
Na yule joka akampa nguvu zake
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo Mungu.
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Tupe habari.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake.
Soma 11 kwanza.
Mstari wa 11, kisha nikaona mnyama mwingine
Kisha nikaona mnyama mwingine
akipanda juu kutoka katika nchi,
akipanda juu kutoka kati ya nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama.
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka joka, naye atumie uwezo wote wa mnyama ule wa kwanza mbele yake,
Tupe habari. Naye atumie uwezo wote wa mnyama yule ambaye alikuwa mbele yake,
naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza,
na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza
ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanye ishara kubwa
ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye anafanya ishara kubwa,
hata kufanya moto kushuka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye wakosesha wao wakao juu ya nchi
hata anafanya moto kushuka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, anawakosesha wao wakao juu ya nchi.
kwa ishara zile alizopewa,
Kwa hivyo anafanya nini?
anawakosesha wakao
Anafanya ishara, anawakosesha kwa ishara na miujiza. Tupe habari.
kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi
Aha. Akiwaambia hao wakao juu ya nchi
kumfanyia sanamu yule mnyama
wamfanyie sanamu huyo mnyama
aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
aliyekuwa na jeraha la upanga. Soma mstari wa 18.
Inasema hapa ndipo penye hekima.
Aha. Sikia, hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili na
Yeye aliye na akili na ihesabu nini?
hesabu ya mnyama huyo,
Na ihesabu hesabu ya mnyama huyo,
maana ni hesabu ya kibinadamu, ya kibinadamu, na hesabu yake ni 606.
maana ni hesabu ya nini? Na hesabu yake ni ngapi? Na 60. Kwa hivyo hiyo ndio inasemekana ya kwamba tuhesabu hesabu ya chapa ya nani? Rudia tena aya hiyo, maana inasema ya kwamba ni jina la mnyama huyo, ya kwamba jina lake linafika hesabu 666 ni jina lake. Hebu soma.
Inasema hapa ndipo penye hekima.
Aha. Hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo,
Yeye aliye na akili. Kwa hivyo na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya nini?
maana ni hesabu ya kibinadamu, ya kibinadamu, na hesabu yake 606.
Tupe habari. Ni ngapi? 60. Kwanza kabla hatujaingia kwa hii hesabu, watu walidanganywa. Maandiko yanasema ya kwamba wakati jioni inafika ndio siku nyingine inaingia na nyingine inaanza. Lakini leo watu wanasema 12 ni saa 6. Mimi naomba nikuulize ndugu yangu, 12 inakuwaje saa 6? Alafu 1 ni 7. 1 inaweza kuwaje 7? Sasa unataka kuniambia unikopeshe 1000 nikurudishie 7,000? Inawezekanaje? Haiwezekani. Yaani huyo ni mnyama. Na wakati anaposema ya kwamba 666, wacha tufanye kwanza tuone kwa urahisi, alafu baadaye tufanyie hesabu yake. Wakati Yahweh anasema 1 is 1, mnyama anasema 1 ni saa 7. Wakati ukiweka minus kati ya 7 na 6 inakuwa ngapi? 6. Ukiweka katikati ya 8 na 2, maana akisema ya kwamba ni saa 2, watu wanasema ni saa na, yani ni 8. Saa 2 ni 8. Weka 8 na minus kati ya 8 na 2 inakuwa 6. Weka 12 minus 6, maana mtu akisema ya kwamba saa 6 anasema ati ya kwamba ni 12. Weka minus katikati inakuwa 6. Ni hesabu ya huyu mnyama, ya kwamba ni hesabu yake. Lakini hii ambayo tumefanya hapa katika ile kofia ambayo Popa anavaa, kofia Popa anavaa imeandikwa Vicarius Filii Dei. Na kusema Vicarius Filii Dei ni kusema ya kwamba mwana wa Yahweh. Kwa hivyo iseme ya kwamba Vicarius ukifanyia hesabu ni jina la mnyama huyo na ni jina la mwanadamu. Lakini nifanye kwa ufupi kwa sababu ya masaa, nionyeshe video moja alafu tufunge mkutano, baadaye utafanya maamuzi. Baba yetu akitujalia kesho tutakuwa hapa, lakini kwa mambo mengine haitawezekana kama unabii. Kwa hivyo hii ndio maana nafanya conclusion, ni kwa sababu Hatuna time nyingine. Kwa hivyo vicarious, kusema vicarious Filii Dei ni kusema ya kwamba anajiita hii ni Kilatini, hii ni Latin, ya kwamba ni Kiroma. Ukisema vile anasema ya kwamba yeye ni mwakilishi wa Yahweh duniani. Kwa lugha nyepesi ni venye wanasema ya kwamba Mungu duniani anawakilisha yeye, ati ya kwamba yeye ni mwana, the son of Yahweh. Anasema ya kwamba yeye ndiye mwana wa Yahweh. Wakati unapofanyia hesabu V equals 5, 1 equals 1, hesabu ya vicarious inakupa 112, ya Filii inakupatia 53, Dei inakupatia 543, baadaye mwisho inakupatia 666. Hiyo ndio hesabu ya mnyama. Wacha tudhibitishe na madai ya yeye mwenyewe akisema kama kwamba ni kweli ama ni uongo, ili ya kwamba tuweze kumakinika. Baadaye ndugu yangu ufanye nini? Kile ambacho inaitwa maamuzi ya imani. Ukibakia kule ndugu yangu, Yahweh hata kusamehea. Hiyo itakuwa ya kwamba ni dhambi ya wewe mwenyewe kujitakia. Wacha usikie Pastor Rai, ingawaje tulimweka jana, alafu niweke mzee yako hapa anasema namna gani.
You cannot abide in the word when you are not to be fed. I will never stop telling you this. You cannot abide in the word when you are not there to be fed. I will never stop you here every time you come here. I worship enemy.
As wicked.
Again, they are not. I will never stop telling you every time you come here. Is just enemy. As they worship as wicked the church more than anything else. We are unfed spiritually unfed. And that's why a country like Kenya, they say we are over 80% Christian, but we are one of the most corrupt nations. How can that be? Who are these corrupt people? Is it just the 20%? No.
Huyo anaitwa Pastor Rai. Anasema ya kwamba Sunday has weakened the church, ya kwamba amekuwa,
Sunday is of the devil. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom.
Who changed the day? Was it God? Jesus? People say Jesus did it. No, he didn't.
ingawaje huyu tulikuwa tumemsikia anaitania 10,000, $100, $1,000 kwa mtu ambaye atathibitisha kwa maandiko peke yake ya kwamba ati siku ya Jumapili kwa maandiko peke yake ya kwamba ndiye Sabato ilibadilishwa na watu wajui wanatetea uongo.
It must have been the apostles. No, it wasn't. The Bible tells me and my friend plain as your face. When I go through
Wacha kwa sababu ya masaa tusikie Pope anasema namna gani.
You can
Hii ni video na iko katika mitandao, na kile ambacho anaongea naomba tusikilize, ni kwa sababu hapa inagharamikia uzima wako. Wewe ngoja umusikie kile ambacho anasema. Huyu ni the state, the head. Huyu ndiye kichwa cha kile ambacho nasema ya kwamba the head of the Roman Empire. Huyu ndiye anatawala. Na wakati naomba uende kumsikiza, naomba umsikize kwa makini, maana ataongea Kiingereza kidogo, lakini hapo kuna maneno hapo chini tutaenda tukisoma pole pole, pole pole tu, baadaye utajua, baadaye utafanya maamuzi yako. Maana yeye tutaona anasema namna gani. Wacha tuende tu pole pole.
Dear brothers and sisters, excuse me
Dear brothers and sisters, excuse me because I speak Italian.
because I speak in Italian, but I cannot speak in English.
I'm not speaking in English, but I speak no Italian.
But I will speak no Italian, no English, but carefully.
Naomba umsikize, anasema listen to him heart free.
È una lingua
Heart free, umsikize kwa moyo mweupe.
più semplice e più autentica.
Just being simply honest.
E questa lingua del cuore ha un linguaggio,
Naomba, maana mko mbali, naomba niwasomee kile ambacho anasema kinajiandika hapa. Tutaenda polepole. Kile ambacho anasema tutakiangalia hapa. Mimi maana niko hapa karibu, nitawasomea. Na kama unataka kuona kenye anasema, mukaribie, maana anaongea Italiano. Na kile ambacho anaongea Italiano, anasema ya kwamba anataka akue heart free na akue simple.
è una grammatica speciale.
Anasema ya kwamba you have very simple two rules.
La grammatica semplice, due regole.
We must take the Bible seriously and make the Bible its own interpreter.
Ama Dio per tutto e ama l'altro perché il tuo fratello e la tua sorella.
Just like the sky is blue, whether you believe it or not, the truth is blue.
E con queste due cose andiamo avanti.
Now, let me explain in more detail. You do not get that. All what is happening here is very, very prophetic.
Io sono qui con mio fratello, mio vescovo fratello Tony Palmer.
Tony Palmer, he knows what I am talking about.
Siamo amici da anni
I found out only recently that the Bible is very accurate regarding this meeting to unite on peace.
e lui mi ha detto del vostro convegno, del vostro raduno. E con piacere vi invio un saluto,
Yes, peace, safety, but truthfully. Anasemaje? It says after that, then sudden destruction.
un saluto gioioso e nostalgico.
Ni Pope anaongea, si mimi. Mimi nasema tu kenye anasema.
Gioioso perché
Sudden because we are living in the end time and are living like the Messiah is not coming back.
a me dà gioia che voi siete riuniti per lodare Gesù Cristo, l'unico Signore, e pregare al Padre e ricevere lo Spirito.
Lakini amesema jina Jesus Christ. Hiyo na nukuu tu anasema hivyo. But that is what the Spirit says. We are lukewarm and think we are saved and when we are not.
Questo dà gioia perché si vede che il Signore lavora in tutto il mondo.
But actually, we are blind, wretched, naked all over. I am really sad about what is happening even within my own life.
Nostalgico perché, ma succede come nei quartieri fra noi, no?
Yeye ndiye anasema. And within our stiff-necked suburbs.
Nei quartieri ci sono famiglie che si vogliono e famiglie che non si vogliono, famiglie che si uniscono e famiglie che si separano.
So really your family should not follow me. Otherwise, you and your family will be misread. Even kids, the family kiss me, the parents should know better.
E noi siamo un po', mi permetto la parola, separati.
They really need to be told the truth about me.
Separati perché i peccati ci hanno separati, i nostri peccati, i malintesi nella storia, una lunga strada di peccato
It's so wrong. I am ashamed to tell you this, but I have the secret agenda to deceive you. Yes, it looks so good to unite people in one world religion. That way I control them better. And have you all. Baadaye, worship me, tumwabudu yeye.
comunitario.
Maana nawakilikalia kiti cha shetani.
Ma chi ha la colpa? Tutti abbiamo la colpa, tutti siamo peccatori, soltanto uno è il giusto, il Signore.
I am doing this, you will really be deceived. You don't want that. Really, the only way you avoid it, firstly to know Yahweh and really who he is.
E
Yes. Wacha tumjue kwanza. Anasemaje?
io ho la nostalgia
You also need to study, wacha ninukuu, God's word deeply, especially the book of Revelation, especially the book of Revelation and Daniel.
che questa separazione finisca e ci dia la comunione.
It reveals who God's is true church and also shows who Satan church is really is.
Io ho nostalgia di quell'abbraccio
And if you know the real difference, it's impossible to be deceived.
del quale parla la Sacra Scrittura, quando i fratelli di Giuseppe, affamati, sono andati al Egitto
If someone come and tell you and told you go to that church because they are Holy Spirit, you say to them, I will go if they keep God's law, especially the Sabbath.
per comprare,
Saturday. Anasema the Sabbath is Saturday. Soma hapa. Not Sunday.
per poter mangiare.
Get it right. Not Sunday.
Ma andavano a comprare, avevano i soldi, ma non potevano mangiare i soldi.
Get it. And that person will say to you, what is wrong with going to church on Sunday? It doesn't really matter what day you worship God. You are too extreme.
E
And anasema, they will make you fun of you and call you an extremist.
lì hanno trovato qualcosa più del pane, hanno trovato il fratello.
They are full of garbage, silliness and hypocrisy. Hivyo ndio mnasemaga. Wao hakuna, kila siku ni kila siku. You see, we the leaders of the Catholic Church really changed God's law big time.
Tutti noi abbiamo degli soldi, i soldi della cultura, i soldi della nostra storia, di tante ricchezze culturali, anche religiose, della tradizione diverse.
We got of the second row, changed the fourth, and we divided the 10th into two. So it would actually look like there is 10 commandments still, but there is not really. Endelea. This is a secret we have been keeping for a long time, yet not many of you knows.
Noi dobbiamo trovarci come fratelli
You have all been deceived by this secret crafty deception of ours.
e dobbiamo piangere insieme, come ha fatto Giuseppe,
Yeye ndiye anasema, si mimi. Usikize vizuri.
quel pianto che unisce, il pianto dell'amore.
So you now worship idols and pray to Mary, but she is dead. Endelea. It's time to stop this nonsense.
Io vi parlo come un fratello,
Wacha umsikie venye anasema. I say this really simply, so don't be offended.
e vi parlo così semplicemente, Con gioia e nostalgia
But I am a man of sin, mentioned in the Second Thessalonians.
facciamo crescere la nostalgia, perché questo ci spingerà a trovarci, abbracciarci e a lodare Gesù Cristo come unico Signore della storia.
And the Bible calls the Catholic Church the mother of harlots. It is shocking, yeah? But what is even more shocking is about the Protestant. Wa Protestanti, apostate Protestants. Anasema that's what Christ calls them, but God's word refers them as the daughters of the harlot because they are eventually going to join their mother.
Vi ringrazio tanto per sentirmi,
Huyu ni mama yao, madhehebu yote ambao wako na Trinity na Sunday Law.
vi ringrazio tanto
And together we will. And together we will well receive the mark of the beast, which is Sunday law.
per lasciarmi parlare la lingua del cuore
Sunday law is the mark of the beast. Kama hujaijua, Sunday law is the mark of the beast. Muulize huyu atakwambia. Wakati ataiweka ikuwe sheria, those who still choose to keep the Sabbath Sunday, Saturday, they will be humbled.
e vi chiedo anche un favore, di pregare per me, perché ho bisogno delle vostre preghiere.
They struggle, but I feel more for them choose to keep Sunday because God will haunt you.
Io prego per voi, lo farò, ma io ho bisogno delle vostre preghiere, di pregare al Signore perché ci unisca tutti,
And only the second resurrection, you will realize you are stupid, but it will be too late. And you will say, but God, I didn't know.
che siamo fratelli, ci diamo spiritualmente questo abbraccio e lasciamo che il Signore finisca l'opera che Lui ha incominciato.
But he will say to you, you should have known I made it clear in my word, especially Revelation. I gave you many crews and sent preachers, but you had itchy ears.
Perché questo è un miracolo, il miracolo dell'unità è incominciato.
You and you so itchy ears that you never listened to Joyce Meyer and Joel Osteen and think you could be a Christian and watch The Hobbit and the Restoration of Smaug.
E dice uno scrittore italiano, Manzoni, famoso, dice questa frase in un romanzo, un uomo semplice del popolo dice questa frase: non ho trovato mai che il Signore abbia incominciato un miracolo senza finirlo bene.
Do only that Game of Thrones. Anasema ya kwamba watu Kenya wanafuata peke yake ni Game of Thrones, wanafuata Joyce Meyer, wanafuata akina Joel Osteen. Lakini anasema no, you cannot be a double-minded Christian. You can only serve one master. Wacha umsikize venye anakuambia. Unasemaje mzee? Soon you will have to decide because my wound is about to be healed.
Lui finirà bene questo miracolo dell'unità.
Aha, soma. You must put away all your sins and repent.
Vi chiedo di benedirmi e io vi benedico.
Otherwise, you'll not be ready. Tuendelee.
Di fratello a fratello. Un abbraccio.
It's time to wake up.
Grazie.
Thank you. Wacha usikie Tony Palmer. Tony Palmer anasema aje? Wakati alisikia Pope akiongea hivyo, wacha usikie venye anasema hapa. Anasema ya kwamba that fool ametuanika wazi. Ya kwamba ametuanika. Like, I can't believe it, he's just exposed us. Fool. Don't listen to what he says. It claims that he's a god and you should worship him. So make you do and just ignore the rest. Sure, he might the daughters of the prostitute, but still you need to be told such truths of heaven. Anawambia go home and don't tell anyone that truth. Wacha umuone. Unasemaje? Go home and don't share on YouTube anything that was said here. Hapo ndipo mimi nitakapokomea. Ni kwa sababu watu walidanganywa, lakini wakati wanapoambiwa ukweli hawataki. Wao wanasema kila siku ni kila siku. Hii sheria ikipitishwa ya Sunday law, na kama sio sheria, mbona mnaenda kila Sunday? Hii ni sheria ya mnyama. Wakati itakapokuwa inawekwa sheria ya kwamba uipokee, ya kwamba kuipokea ni kusema ya kwamba katika hiyo siku mimi nakubaliana na wewe, naabudu katika hiyo siku yenye uliweka. Anaasi, anaasi, he is the man of sin. Lakini kasikia sauti kutoka mbinguni ikisema namna gani? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18 mstari wake wa 4, msomaji wangu.
Inasema,
Mimi unabii leo nitakomea hapo mpaka siku nyingine, labda kama mtatumiwa wengine, lakini wale ambao mmesikia ndugu zangu, angalau hata kama si hapa mtauliza maswali, tufuateni. Sisi tuko pale Red Soil, pale Red Soil. Wakati elder atakuja ataelezea hiyo mahali tunapatikana. Ukiwa na swali lolote, andika namba ya elder, njoo muulize kama kwamba ni kweli, fuatilia haya. Usiwe kwamba unahubiriwa afu baadaye unaenda. Hii itapata wengi off guard. Maana unaona hata ni wangapi wako hapa, na kama ni siasa ingekuwa hapa wangekuwa wamejaa. Lakini nisomee 18 ile kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Inasema namna gani? Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi yake imefika hata mbinguni,
Kwa maana nini? Kwa maana dhambi yake imefika hata mbinguni, na Elohimu ameyakumbuka maovu yake.
na Elohimu akumbuka maovu yake.
Kwa hiyo tunaambia kwamba tutoke kati yao. Kama wewe ni wa Yahweh, wewe utatoka na ukuje katika mwanga na upate kuelewa. Ukiwa na swali, kabla wakati tunapoenda kufunga, ndugu yangu njoo, alafu baadaye tutasaidiana, alafu baba yetu ataweza kutubariki. Maandiko yanasema kwamba tutoke kwake. Kwa hivyo elder, karibu, baba yetu awabariki na awatende mambo mema na mambo ya zaidi ya baraka nyingi tele. Asanteni.
Thank you. Ubarikiwe sana mhubiri wetu, baba wetu apewe sifa. Nawakaribisha sana hapa Red Sairo, hapo kwa hiyo mto Wa Murubara Bridge, ndipo kwa tunapumzika siku ya Sabato. Sabato la kweli, sio Sabato la kujisemea ama kuingia na kuchanganya maneno ambaye sio imeandikwa katika Biblia. Kwa hivyo tumekukaribisha hapo, karibu sana na baba wetu atakubariki. Sababu kubwa ni ufalme, ni kupata ufalme wa Yahshua. Kwa hivyo sasa ni kusema kama tumefika kikomo, hatutakuwa hapa tena. Leo ilikuwa siku ya mwisho. Kwa hivyo ukitufuatilia, unaweza tufuatilia kwa mtandao Royal.
Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato.
Tupata
Njoni twende milimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo.
Kenjuge gwita Eroda twĩ nake gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha atũrĩkĩrie mahoya na tũkũrathima kuma hamwe.
Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Thomagĩra hau Red Sairo o hau ndaraca-inĩ Karibu mũno mũno, na Ithe wa muoyo nĩekũmĩka maũndũ ma magegania. Karibu Eroda.
Kwa hivyo ni asante sana kwa baba wetu kwa ajili ya hayo mahubiri.